The Lord is good all the time, all the time the Lord is good and that is nature. Wow, God is great. Nataka nishukuru Bwana kwa maana amenipea nafasi kama hii, na hapa niko na mgeni. Na huyu mgeni ni yule ambaye mnamjua. Huyu mgeni nilikutana na yeye kwa barabara na sikujua alikuwa na ile simulizi yenye aliweza kusimulia. Labda tu nikisema jina lake, ulisema unaitwa Karo? Yes. So fans, Karo alinipigia asubuhi akitaka kuniona na venye alitaka kuniona na nikamwambia I'll be available but maybe in the late hours nilikuwa naweza kutoka. So akafanya ile juhudi zake na sikujua atafika na amefika hapa. So labda tu Karo, nikupee hii microphone utajitambulisha tena. Yes.
Okay, kwa majina naitwa Karo na penye tulikutana na wewe Mark Aki jana na nikaona wewe ni mtu wa huruma.
Yes. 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 Baba kuja.
Ah, ndio maana nilikuwa nataka juu nataka tushike huyo bwana yangu ndio at least niweze kuona mtoto wangu. So nilikuwa nauliza tu na kuomba kwa vile tu unaweza fanya uone venye unaweza fanya haki uninini nipate huyo mtoto wangu. Hata pesa sina haja na pesa juu pesa ni kutafutwa inatafutangwa. Bora tu nipate mtoto wangu, hata kama nitakuwa nikiteseka na wao, niteseke na wao wakiwa wote watatu.
Asante sana Karo. Sa umesema unataka upate mtoto.
Yeah.
Ya, hata mi nimeona ni vyema kwa maana venye niliweka video yako, unaweza mshika hivi juu venye niliweka video na wengi sana walikuwa wanataka upate justice ya huyu mtoto na stori yako imeguza watu wengi sana na so venye stori yako imeguza watu wengi sana, ndio maana hata venye ulinipigia nikaona ni vizuri venye umekuja labda tu uambie watu uambie watu sasa hii story, kwa maana ile tulikutana kwa barabara na venye tulikutana kwa barabara mimi ndio nilikulazimisha maybe useme moja mbili tatu kwa muktasari.
Ukweli. Ukweli.
Sasa labda hapa sasa utuambie hii story yako sasa kamili ilikuwa aje na hii story imetokea wapi na imefikia wapi?
Sasa hii story saa venye nilitokanga kwenye nilikuwa nimekwambia huko Canada eh.
Canada.
Saa venye nilikujanga huku tukakaa na bwana yangu vizuri sana, tukazaa mtoto wa kwanza. Bado tuko ile tu, unajua kama mtu yani mko hatukukuwa tunagombana, tulikuwa tunakaa vizuri juu hata bwana yangu sijui amekuja kubadilika juzi juu alikuwa mtu mzuri sana. Tukazaa mtoto wa pili, bado akakuwa tu mzuri. Sasa venye nimezaa huyu wa tatu, huyu sasa niko na yeye hapa, Aki ameanza kubadilika, akakuwa mtu mbaya, sijui mtu wa yani hakukuwa ananichapa, lakini mtu tu unaona tu kwa nyumba ni kama akili yake iko kwangu. Sasa mimi hata nilisikia vibaya venye sasa nilitokanga nikaenda kwa rafiki yangu, kuenda kurudi nikapata amechukua kila kitu kwa nyumba na akachukua hadi mtoto.
Na nini kiini cha hii nini una kulikuwa na maybe usilie mama, wacha kulia tafadhali, tafadhali. Umejua tuko hapa mimi nataka unyamaze nani Karo,
Kina hata sijui nifanye nini.
Karo, Karo nyamaza. Tulia tu, tulia tu, tulia, usilie.
Hata sitaki sitaki nirudishie pesa, nataka tu mtoto wangu.
Umejua hata kwanza hii ni nyumba, hii ni nyumba, hii ni nyumba naomba tu sana usilie, usilie tafadhali, usilie. Hatuko hapa, tunataka tupate suluhisho, na ndio maana wakati ambapo sijakuwa na studio na nikiwa na studio ndio nitakuwa sawa. Sasa hata ukinini, nataka tu unyamaze na tupate suluhisho. Mimi kwanza hata niko kwa likizo, lakini stori yako ilinigusa sana, nikaona badala ya kunini mambo ya familia saa zingine inatakanga.
Baba nyamaza. Mambo ya kifamilia kwa kweli inakujanga na mambo mengi. Na maybe saa zingine usiguzwe ama ukiona kuwa familia ya wengine inaendelea hivi, hujui kiini ama hujui hicho familia inapitia nini. Tunaelewana?
Kweli.
Yes, so mi nataka tu uniambie kuwa huyu mwanaume unaweza, tukitafuta njia, mnaweza rudiana.
Mi hata sitaki kurudiana na yeye, nilikuwa nataka nipate mtoto wangu kwanza, hata kama sitapata mali ama nini. Before hayo yote, Mark, unajua watu ni watu. Before hayo yote tu nipate tu mtoto wangu, hiyo ndio nilikuwa nataka tu kwanza. Yeah.
Upate tu mtoto.
Eh, kwanza hata kama tutarudiana, hiyo ni mambo ya Mungu, huwa inajileta baadaye, lakini kwanza tu nipate mtoto wangu. Yeah.
Na hapa wakati ambapo huyu bwana alikuwa ameshaanza kukuonyeshanga ishara hata before muanze upate kuwa pesa maybe imepotea, venye ulikuwa unasema ulienda ku nini ukapata ATM card, ni pesa already imeshatolewa. Kulikuwa na mgogoro ambao mlikuwa nayo?
Hatukuwa tunasasana hati kwa nyumba. Haki nimekwambia amekuwa mtu mzuri, hata ungesema ati ni mtu mwenye vita ama nini juu hakukuwa ananichapa. Lakini hata sijui ni saitani gani alimuingilia, akatoroka na mtoto na akatoroka na pesa yote. Haki hata hakutaka kujua wale watoto wengine watabaki wakikula nini, hata hakutaka kujua venye tumeachwa tutakuwa tukisaidika aje. Imagine anaacha floor hivi kama mattress peke yake, imagine kwa nyumba. Hata ni watu wa plot wananihurumia, ndio wamenipea hata kastofu ya kupikia, imagine.
Yes. Usikuwe na nini sasa utafanya nini juu kulingana naona kuwa uko na hasira sana na hii hasira sitaki uendelee nayo hivyo. Nataka utulie na ushikie Mungu wako ambaye amesha kuwa na wewe.
Oh my God.
Mi kitu ambacho nataka ulisema umefanya kazi gani vile ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nimeanza ka agency hivi. Sasa nilikuwa nafanya kama mtu ako na apartment na ndio amemaliza kujenga, naweza mfanyia tu usafi. Nilikuwa nawafanyia usafi na nilikuwa na kama mtu anataka nyumba namtafutia, ananilipa kitu kidogo. Na hata kama mtu anataka kufanyiwa usafi kwa nyumba, general cleaning, naenda namfulia nguo, naenda namuoshea nyumba, kumuoshea vyombo, nampangia nyumba, hivyo napata kitu ya kujikimu kimaisha. Eh, hiyo ndio.
So hiyo ni kazi ambayo hata saizi ukipata unaweza fanya.
Eh, haki nikipata mtu tu anipatie kazi, mi ni mtu huwa anajituma na mimi huwa najituma vizuri sana. Mi hata mtu akinipatia tu kazi yoyote, kibarua tu yoyote yako nayo, mi nitafanya tu na nishukuru Mungu, ndio at least nipate kabiashara, nipate pesa ya kujiekea hata kabiashara, niwachange kuzunguka na hawa watoto haki kukiwa na jua. Mi naweza furahi sana haki, na Mungu awabariki sana. Mwenye anaweza nipea hiyo kazi naweza furahi na siseme Mungu ambariki.
Na ukuanga na barua ya hii ama ni kitu tu hii ka agency yako unakuanga na barua?
Ah, hiyo ni ka agency tu nilikuwa nimeanza tu hivyo hivyo. Hiyo wakati sikukuanga na pesa, so nilikuwa sikukuwa nimeiregister, nilikuwa tu nafanya tu hivyo.
So inamaanisha mtu tu akiwa maybe anaweza amua kama ni mtu ambaye tuseme for example mtu ambaye anatoka side za maybe Thika, maybe Juja, mtu kama huyo akikupea hata plot unaweza kuwa unaweza manejia.
Yeah, naweza manage na tunaweza keti tuongee, naweza enda kuiosha. Kazi yoyote tu naweza fanya, bora tu ni iko na malipo.
Sawa, mi kitu yenye nitafanya Karo, nilikuambia kuwa mimi ni DCI lakini kwa sasa niko likizo na sitaki hii mambo kama ni kitu ambao mnaweza tengeneza juu mambo ya kifamilia ni kama darasa. Tunaelewana? Ni kama shule tunaendanga.
Yes.
Na ukienda shuleni unaweza pata wrong na upate right.
Ukweli.
Kama ni hisabati upate right ama upate wrong.
Yes.
Na ukipata wrong unafanya revision, si ndio?
Yeah.
Mi ningependa kama nitakuwa naingilia hii story, of which nataka niingilie, kwa maana sitaki kuona kuwa unatoa machozi tena. Nataka nikupanguze machozi. Venye mi ni team charity, nilikwambia nafanyanga charity. Nafanyanga charity kukuleta uwiano yenye kwa watu ambao maybe wamekosana ama wamesozana kwa namna fulani. Naweza kukupea advice. Na vile vile mi chenye nitafanya, nitajaribu kadri ya uwezo wangu. Kwanza nitataka kuwa niende nione. Umejua watu wengi siku hizi hatujuangi venye saa zingine maisha inakaanga.
Kweli.
Unaona? Watu wanakuanga na ukora mingi. Na hiyo ukora imefanyanga siku hizi watu wameogopa hata kusaidiana. Tunaelewa?
Yes.
Na hivyo ndio inafanya saa zingine watu wengi huteseka hata wasikose kupata usaidizi.
Usaidizi.
So nitajaribu nikuje hata nione kwako penye unatoka ama unakaa. Tunaelewana?
Kweli.
Kwanza ndio hapo tuone, then from there tuangalie venye tunaweza pata huyu mwanaume. Lakini mi nilikuwa nataka nikuambie huyu mwanaume ni baba ya watoto wako. Tunaelewana? Hata kama binadamu huteleza. Tunaelewana?
Naelewa.
Binadamu huteleza. Tutamwangalia, tutamtafuta, tukimpata, kitu cha maana ni na hope kuwa kitu imefanya sasa niingie sana kusema kuwa mtoto hayuko. Kwa maana tujui huyu mtoto ako wapi na anafanya kazi gani. Unaona? Ama huyu mtoto maybe ametolewa kafara. Unaona? Usilie tukisema hivyo. Tunaelewana? Yes, usilie tafadhali. Usilie Karo. Usilie. Mungu atasimama na wewe, usilie. Huyu Mungu wetu hatakuacha. Yes, usilie tafadhali. So mimi nataka tunyamaza tu kwanza nikuelezee. Nataka tu tuelewane.
Unajua Mark, uchungu ya mtoto inajulikana tu na mama, wacha nikuambie. Sikutaka kwangu.
Naelewa, naelewa, naelewa. Mtoto ako hapa mdogo, sitaki ulie kama ananini, tafadhali. Usilie tafadhali, tuko na mtoto mdogo hapa, sitaki ulie. So kitu yenye natataka ni hiyo, wacha tuone. Na umesikia habari tu yoyote juu ya huyu maybe fununu kama wakati ambapo unafuatilia huyu mtoto, na how sure are you kuwa huyu mtoto ako na baba yake ama babake alimchukua?
Unajua kwa nini? Hiyo siku tu penye alichukuanga hizo vitu, hiyo siku tu ndio mtoto alipotea. Na sasa penye after sasa kupotea na yeye akaenda hadi na vitu, nikamtext. Hiyo siku alikuwa anachukua simu akaniambia ati usiniulize mambo ya mtoto, si watoto ni wangu wote, na akaniblock, Akaniblock.
Akakublock. Ndio sasa hata siku ile nikijaribu kunini nikapata ulikuwa unamwandikia message, haja kujibu hiyo message hadi wa leo.
Hajanijibu, imagine.
Na anko wako mwenye ulikuwa unaongea juu yake saa zingine kufuatilia, wamefika wapi?
Sasa
Effort yenu imefika wapi?
Tulikuwa kuna beste yake sasa alikuwa ameambia mtu mwingine ati bwana yangu ni kama anaonekana kwa plot fulani. Sasa mimi nilikuwa naongea na anko yangu kama tunaweza enda, lakini mimi nikaogopa kwanza nisiende akuwe ameoa, maybe niende nivurugwe huko. Yeah.
Ni sawa Karo. Guys, mimi niko tu na ombi moja, niko tu na ombi moja. Ombi ni ningependa kusema kuwa mtu yeyote ambaye anatoka sehemu za Thika, kama unatoka sehemu za Thika na maybe uko na kaplot, we ni follower wangu, we ni fan wangu, na at least tunaweza tafuta njia ya kusaidia huyu mama. Kama uko na plot, hiyo plot iweze maybe kufanyiwa cleaning, si ndio? Na hata mtu ambaye ako na baby angependa aangaliliwe familia saa zingine kwa mambo ya kufua nguo, kufanya hizo vitu za nyumba. So wacha nikuulize tena jambo fulani. Ningependa kukuuliza saa hii tuseme kuwa umepata kazi. Ungependa unaenda kukaa huko ama ni kitu bado utakuwa unataka tu tuseme mtu ako na ploti, unaweza tamani ukae nini hapo?
Naweza tamani kukaa juu unaona sasa vile sina nini
Huna makao.
Hata mahali nakaa, hata hiyo pesa ni 900, na imagine hata kuipata yenyewe kama imeshikana imekuwa ni ngumu.
Imekuwa
Mi hata nikipata tu mtu ako na plot aniambie naweza kupea place ukae, alafu unimanijie hii plot, uniosheange, hiyo naweza kuwa furaha kwangu.
Oh. Sawa sawa guys, I think mmeelewa penye iko, lakini mi nataka kusema kuwa Mungu awabariki tukiwa tunajaribu kufuatilia. Sasa Karo, nitakupigia simu nikuambie venye tutakutana, nikija kuangalia pale kwako penye unakaa, then tutokea hapo tujaribu kuangalia kama tunaweza pata huyu mwanaume. Tunaelewana? Wacha Mungu akuwe na wewe, na najua kwa mimi kitu yenye nataka kuwa na matumaini na imani. Tunaelewana? Yes, can cut it there. Ni dakika.